Kama taifa, Mheshimiwa Spika, viko vitu lazima tujitosheleze ndani. Nilisema kuhusu sukari, nilisema kuhusu mafuta ya kula, nilisema kuhusu bidhaa mbalimbali ambazo katika nyakati ngumu kama hizi ambazo zinaendelea huko kwa wenzetu, manake kama tunajitosheleza, hata kama ni kupanda kwa bei, hakuwezi kupanda kwa bei kama ambavyo unategemea kutoka nje. Sasa kazi ya bunge mojawapo ni kushauri. Mimi nashauri, Mheshimiwa Spika, ukienda katika ukurasa wa 57 wa kitabu cha hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambapo Jeshi la Kujenga Taifa linafanya kazi nzuri ya ujenzi, kandarasi mbalimbali. Mimi nataka nishauri Mheshimiwa Spika, wakati wa amani duniani kote, wakati wa utulivu, majeshi ya ulinzi kazi yake ni uzalishaji. Kwa hiyo ninataka nishauri, hebu tuwape JKT kazi. Mimi nilienda na kamati Chita, nimejionea kazi nzuri inayofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa. Tuna maeneo mengi yana rutuba. Hebu tuthubutu for 2 years, Mheshimiwa Naibu Spika, hatutaagiza mafuta kutoka nje unless tutake wenyewe. Tunazotakiwa tulime ufuta, Mheshimiwa Naibu Spika, tutaondokana na kutumia mabilioni ya fedha kuagiza hizi bidhaa nje na mabei kupanda, tutawapunguzia wananchi wetu unafuu mkubwa sana katika maisha. Kwa hiyo ninaomba na ninashauri jambo hilo.